Vile mnavyozungumza. Mimi nasema hivi, mwanzo Mheshimiwa Rais ambaye ni William Samoei Ruto, mimi nakuambia hivi, wewe ni rais na wewe ni baba yetu, wewe ndio unatuongoza. Mimi nakuomba kwa heshima na taadhima, jaribu kuongoza nchi, tumia mbinu zako zote, tuwe na utulivu. Hatutaki vita katika taifa letu la Kenya. Hatutaki uchochezi, hatutaki viongozi ambao wataweza kutuletea shida katika taifa letu la Kenya. Mimi nakuomba tena sana Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi ni Wakenya. Mimi nina uhakika kwamba Wakenya wengi wanazungumzia mambo ya vita hapa, lakini hawajui wana Kongo wanapitia nini, hawajui wana Sudan, Sudanese wanapitia nini. Mtu yeyote ambaye hajawahi ona vita anaweza zungumzia mambo ya vita. Hiyo freedom ambayo kila unaona kwamba uko nayo, unaweza tembea mahali popote, unaweza rauka asubuhi na mapema kwenda kazini, mahali unafanyia kazi. Na kuambia vita ikitokea nchini Kenya, hautawahi ona hiyo, hautakuwa na furaha tena katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Rais, mimi nakuomba tena sana, tuliza nchi. Wewe uko na mbinu zako zote ambazo unaweza tumia. Tuliza nchi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nimeona kwamba umeanza hiyo hatuwezi jua kwamba ni mambo zako ama ni ukweli kwamba ulipigwa jana magari zako. Kuna idara zote, kuna idara ambazo tunazo nchini Kenya, idara ya ujasusi ambayo inasimamia katika ya nini? EACC. Tunakuomba tena sana katika idara ya EACC, kama kuna tatizo lolote ambayo haikufanyika vizuri, tunawaomba tena sana mfanye utafiti yenu, mfanye uchaguzi, yani investigation, investigate mambo ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu ile muhimu ambayo tunaomba katika taifa letu la Kenya ni amani. Tuwe na amani, tusiwe na vita katika taifa letu la Kenya. Mimi nawashauri tena sana kwa hayo. Jambo la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa kuwa yeye chama cha ODM itakuwa kwenye debe 2027. Jambo ambalo mimi ningelipenda nizungumzie ni kwamba katika siasa, siasa ni interest. Raila Odinga ili aweze kushikana na Raila Amolo Odinga amekuwa na interest, na hiyo interest yake ndio maana tuko pale. Usiwahi danganywa na mtu yeyote. Katika siasa, siasa it is all about interest. Kwa hivyo Raila Odinga kuweza kushikana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, kuna interest yao, na ndio maana unaona kuna baadhi ya viongozi ambao waliweza kuchukuliwa hapa na pale. Kuna waziri ambao wako hapa na pale ambao ni wana ODM. Kwa hivyo hiyo interest ambayo Raila anayoangalia ndio interest ambayo itabaki kwa pale mpaka 2027. Kwa hivyo usiwahi danganywa na mtu yeyote. Wacha niwaambie wenzangu, kuna siasa ambayo haitasaidia hao vijana wenzetu. Kama una support serikali, simama kwa serikali. Kama uko nje ya serikali, kwa upinzani. Mambo ya kusema sijui ODM ati kama ati kuna fulani ambayo yuko ODM ambayo inakufurahisha. Sasa ukisikia kwamba ODM itasimama, sasa unaona kwamba ni jambo la busara uweze kushikana na chama cha ODM. Kama umejiondoa katika serikali, mambo ya serikali achana nayo. Piga siasa ambayo itakuwezesha maisha yako iwe maisha mazuri. Hata wale watoto wako ambao wanayokuja waone, wajue kwamba baba yangu alipiga siasa ambayo ilinisaidia, ambayo iliweza nikamilisha masomo yangu. Asante sana.
Asante sana.
Haya,
Mimi nimesema watu waende wakalale.
wacha nimalizie. Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin.